The finest.
Na hii ni AFM kama kawa. Hivi Daniel anaweza kusema tufanye mazoezi wa kidogo.
Nasema anza, mimi nimalizie pale mwishoni.
Twende. Nataka wewe ndo uanze. Ladies first.
Zungumza maneno, mimi namalizia ile.
Yani tumekusoma, yani
Anza na Tigo Fiesta na nini na nini.
Tigo Fiesta 2017.
Mbona malizii?
Inaanza hiyo.
Ah, mara papu usemi, unasema
Mara pap. Tuanze, usiniaibishe bwana. Please.
ah, twende.
Mara pap.
Ah, sema yote, mimi usipozungumza yote siwezi.
Haya, Tigo Fiesta 2017. Mara pap.
Noma, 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 noma sana.
Sasa sivyo jamani. Hapo ibidi limasu sasa ndo limalizie tume kusoma.
Nasikia mtu mwenye mwanya hawezi kusema hiyo.
Tume kusoma.
Kweli? Hiyo nani?
Siasa ndo zinakuwa za matatizo.
Mimi nimekuwa fundi wa kuzipiga hapa.
Hebu twende tupige, piga. Tatizo liko baba. Haya, masu zamu ya masu sasa.
Aya.
Tigo Fiesta 2017 mara pap.
Umeona hiyo?
Sawa.
Safi sana.
Bwana Millard, tunashukuru kwa uwepo wako hapa.
Nashukuru sana ise, nashukuru sana.
Lakini kuna vitu vichache tunataka kujua kutoka kwako pia.
Yes.
Huwa unafanya nini before ya kuanza kipindi ama kufanya chochote katika swala la utangazaji?
Maandalizi ya kawaida tu. Kikawaida, si unajua sisi, wewe na mimi hapa ni watangazaji, ni waandishi. Tumepitia vyuoni, tumefundishwa kwamba ukiwa unataka kufanya kitu ni lazima ujiandae.
Yeah.
Kipindi kizuri lazima ujiandae na nini. Sasa hapo ndo tunapishana kwenye mtu mwingine atatumia masaa 3 kujiandaa, mwingine siku nzima, mwingine masaa 3, 4, 5. Yeah, lakini yes hiyo. Lakini kabla ya kuanza siku yangu lazima nisali kawaida, lakini kabla ya show ndo kujiandaa.
Ndio unatumia masaa mangapi kufanya maandalizi ya show?
Inategemea, lakini wakati mwingine ina kwa mfano wakati kama nikiwa huku mkoani niko kwa ajili ya kuripoti mambo ya Tigo Fiesta, nakuwa mara nyingi nakuwa naingia mtaani kuanzia asubuhi, wakati mwingine mchana, inategemea na mipango ya mkoa wenyewe. Yeah. Lakini ikiwa da at least kujiandaa mapema muhimu, masaa 4 5 before.
Okay.
Yeah.
Sawa, vitu gani vitatu ambavyo hutaweza kuvisahau umepitia kwenye hustling zako zile?
Vitu vitatu, cha kwanza ni kutokufikisha mshahara wa 100,000 kwa muda wa miaka 3.
Miaka mitatu mzee hujairamba laki.
Miaka mitatu miaka mitatu nilikuwa nafanya kazi kwenye redio na mshahara wa kwanza kwenye mwaka wa kwanza nilikuwa nalipwa shilingi 5,000 kwa wiki, ambao ni kama 20,000 kwa mwezi.
Mtihani.
Kwa hiyo mwaka wa pili nikaongezewa shilingi 5,000 kwenye ile 5,000, kwa hiyo ikawa ni shilingi 10,000 kwa wiki, ambao ni sawa sawa na shilingi 40,000 kwa mwezi. Mwaka wa tatu nikaongezewa shilingi 5,000 kwenye ile 10,000, ikawa ni 15,000 kwa wiki, kila Ijumaa napewa na bosi. Kwa hiyo ni sawa sawa na shilingi 60,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa miaka mitatu sikuwahi kufikisha mshahara wa shilingi 100,000 kuanzia mwaka 2005 mpaka 2008.
No. Umerutia simanzi baba.
Yaani balaa.
Lakini pia hii iwafikie watu wangu bwana ambao wako kwenye sehemu ambazo labda inawezekana wamekata tamaa, inawezekana uko unafanya biashara yako unapata faida ndogo sana na unatamani kurukia vitu vingine vikubwa kwa muda huo huo, lakini hakuna haja ya kuwa na speed. Sana sana ni uvumilivu na kuweka tu jitihada kwenye kile kitu ambacho unafanya. Na ule msemo ambao wanasema kizuri kinajiuza, unafanya kazi kweli kweli.
Yeah.
Yaani hata kama wewe utachukua miaka 2, 3, 4, lakini bana ukiweka jitihada na ukafanya nguvu zako zote kwenye kile ambacho unakifanya, Mungu hawezi kukuacha aise. Yaani Mungu hakuachi kabisa.
Do.
For sure.
Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza hilo.
Okay.
Yako mambo mengi, lakini swala la pili, nakumbuka ndoto yangu mimi siku zote ilikuwa ni kufanya kazi na Clouds FM. Nilikuwa ndoto yangu kitambo. Yaani toka mimi niko sekondari, unajua mimi nilikuwa nachukua zile stories za kina Gardner G Habash wakitangaza kwenye Bongo Flava na nini, napeleka Clouds, napeleka shuleni na wahadithia wenzangu, kwa sababu at that time kulikuwa hamna internet, watu walikuwa hawana simu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo radio ilikuwa inasikizwa sana kwa sababu ndo habari zinakotokea.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua story kule kwa kina Gardner nazipeleka shuleni na wahadithia. Kwa hiyo nikapata umaarufu wa pale shuleni. Na kitu ambacho siwezi kusahau ni kwamba ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kazi na Clouds, lakini niliwahi kuomba kazi Clouds kwa zaidi ya mara 6 na nikakataliwa.
No.
Kila ukienda bwana sema anakutolea huku yani.
Kwa zaidi ya mara 6. Kila nikienda yani wanaambia hapana hapana, hujakidhi unajua eh. Kwa hiyo zaidi ya mara 6 nilikataliwa na
Yaani hiyo ingekuwa bwana Masu hapo. Vurugu yake.
Kwa hiyo pia hii nahitaji pia niitumie kwa watu wangu ambao wana hustle kama mimi, kuwaambia kwamba inawezekana kuna kitu unakitaka na unaamini kabisa unaweza kukifanya, lakini ukawekewa au ukapata vizingiti kukifikia.
Yeah.
Mm.
Hiyo haimaanishi wewe ukate tamaa. Hiyo haimaanishi pia kwamba usiache kuendelea kujaribu. So endelea kujaribu, yani endelea kujaribu as long as wewe una imani kwamba hichi ni cha kwangu.
Ndio.
Yeah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na anatuona, anaona haso zetu. Na imagine sasa radio yangu au ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kazi na Clouds, na baada ya kuomba kazi kwa zaidi ya mara 6 nikakataliwa, nikaenda kufanya kazi kwenye redio nyingine, na nikashangaa tu siku moja nimepigiwa simu na Clouds.
Do.
Umeona ilivyo nzuri
Yeah. Yeah.
Ndoto ikaja kutimia kivingine kabisa.
eh? Bana, nikamwambia bana njoo, njoo jiunge na familia huku bana, njoo. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa lakini pia hiyo ni baada ya wao kuona uwezo wangu sasa. Kwa hiyo kwenye hiyo redio nyingine.
Mm.
Kwa hiyo bana, nawaambia tu watu wangu bana wasikate tamaa kabisa kabisa kwenye vitu ambavyo wanavipitia.
Okay.
Okay.
Jambo jingine, kwa sababu mimi nazungumza, nataka niongee na wale watu ambao inawezekana wanapitia vitu kama mimi.
Sawa.
Inawezekana mimi sijapitia shida sana, ni vitu vya kawaida kwenye maisha,
Ndio.
Sema mzee,
lakini
kwa hiyo hujafikisha laki kwa miezi mitatu?
kwa miaka mitatu
Miaka mitatu?
Miaka
Ah, hiyo kubwa sana hiyo.
Hiyo kiboko uongo.
Umeona bwana.
2005 mpaka 2008.
wakati sasa hivi mtu akiingia tu radio, mshahara kwanza kutana nao ni si chini ya 200,000 sasa hivi, unajua.
Okay, sawa.
Kwa hiyo miaka mingi kidogo.
Na pia tusiendekeze sana pesa, yani pesa bana inaharibu vitu vingi sana.
Umeona sasa? Umeona sasa? Zeki, unaona sasa?
Yani kuendekeza pesa kwenye kila kitu inaweza kukunyima vitu vingi sana wewe. Kwa mfano, mimi wakati niko na tunaanza kwenda kuomba kazi, nilikuwa naomba kazi kwenye redio ndogo ndogo, kwa sababu nilikuwa najua redio kubwa kubwa hizi bana, hizi hawatoi kazi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda kwenye redio moja hivi, nikawa nimemkuta jamaa amekaa reception kwenye bench, yuko mwenyewe.
Mm.
Kavaa shati lake naye nikachoka tu kama mimi yani. Mimi nilikuwa na shati langu moja nilipewa na baba wangu mdogo likubwa, ile ndio nilikuwa nikienda kuomba kazi na nalivaa. Kwa hiyo nikaenda zangu pale nikamkuta jamaa nikakaa kwenye bench. Mlangoni kwenye redio kulikuwa kumeandikwa hakuna nafasi za kazi.
Kazi.
Wakati tuko pale secretary alikuwa hayupo. Kidogo akaingia. Mnasemaje? Mimi ndo nikasimama wa kwanza kwamba bana naomba kazi. At that time nilikuwa na miaka 19. Naonekana mdogo mdogo nini.
Mm.
Basi nikamwambia mimi naomba kazi, nimekuja kuomba kazi. Akanijibu vibaya. Kwa hiyo kwanza alini mind. Ile tangazo hujalisoma hapo mlangoni? Haujaona ile tangazo mlangoni eh?
Tiko sasa.
Bana.
Yani
Yeah.
Basi mimi nikaondoka, nikamwambia basi samahani, nikaondoka. Sasa wakati nimeondoka, yule jamaa wangu pia ambaye nilimkuta kwenye benchi, na yeye akanyanyuka.
kwamba ikabidi agaili lile swala.
Akanifuata. Kwa hiyo kumbe lile jibu lilitutosheleza yani. Yani kumbe na yeye alikuwa na hitaji lile lile.
Mm.
Yeah, okay.
Kwa hiyo pale ndo jamaa akaniambia bana, sikiza nikwambie mwanangu, sasa hivi kwenye redio yote tunaenda kuomba kazi sasa hivi. Kwa sababu tuliungana tu kama marafiki pale. Tukaachana namba za simu nini, anaitwa Chikoka jamaa wangu.
Mm.
So baada ya pale akaniambia mwanangu, sasa hivi kwenye ofisi wote tunaenda kuomba kazi, kwenye redio yote tunaenda kuomba kazi, tusiweke pesa mbele wala tuseme tunafanya nini, tunaomba kazi.
Mm.
Tuseme tunaomba kujitolea, kwa sababu maofisi mengi nafasi ya kazi hauwezi kupata.
Oh.
Lakini hamna bosi ambaye leo hii utaenda ukamwambia naomba kujitolea akakataa.
Ndio.
Anaweza kusema ngoja nimwangalie. Kwa hiyo ile nafasi ya wewe sasa kujitolea ndio unaonyesha ujuzi.
Mm. Uwezo
Unaona,
Yeah, okay.
wako pale.
na hela kwenye hustling, hela haitakiwi kufikiriwa kwanza. Cha kwanza kwanza ni CV kwanza, kutengeneza uzoefu na nini.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo bana mimi naongea na watu wangu bana wasikate tamaa kabisa kabisa kabisa.
Okay. Bwana Millard, time yetu imekata kinoma. La mwisho labda kabisa kabisa, au sio eh?
Mimi nalo pia.
Sasa tutakeja.
Nalo langu na jazba langu pia.
Millard, umefanya habari, umefanya countdown, umefanya amplify, au sio eh?
Yeah.
Kipindi gani huwa unaenjoy sana ukifanya? Ama ni vipindi vya aina gani kwamba da hapa nakuwa comfortable ya?
Yeah, Amplifier na Top 20.
Yeah, okay.
Oh.
Hizo ndio show ambazo napenda kufanya. Napenda sana kufanya countdown ya weekend.
Kwa zile habari, taarifa habari ilikuwa kwa namna tu ya.
Taarifa habari, by the way, taarifa habari nimekuwa nikipenda kusoma.
Kwamba
Lakini kwa mfano sasa ndo nikaja nikai amplify kwenye amplifier.
Yeah, okay.
Oh.
Lakini kusema kwenye show za burudani napenda sana top 20. Napenda sana kufanya countdown ya weekend.
Okay.
Yeah, sawa. Masu
Mimi nina moja tu ambalo ni kubwa sana.
Anajaza.
Linaweza likawa ni dogo kwa Millard, lakini likawa ni kubwa.
sawa, sawa baba.
Labda ndo umeamua kwenda dukani sasa hivi, sio? Umeingia dukani kwenye duka kubwa ambalo lina kila aina ya kitu. Ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza ukakiangalia kuwa hiki kwanza nimekitamani?
Microphone.
Mimi nina swali tofauti. Nimerudi kwenye Fiesta. Ratiba sasa kwa siku ya leo.
And of course tumekutanishwa na Millard kwa sababu ya Fiesta, Tigo Fiesta, au sio eh?
Yeah. Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza mambo mengi na watu wa Dodoma pia wanapenda kufahamu.
Ah.
Nje ya tukizungumzia Fiesta pia Millard ni mtu ambaye anapendwa, maisha yake kidogo hivyo tunakuwa tunachovya chovya kidogo. Ratiba sasa leo imekaa vipi na watu watakupata wapi ukitoka hapa sasa hivi AFM, utatembelea mitaa ipi?
Okay. Yeah, cha msingi kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaenda sehemu ya tukataka labda kufanya live hivi na nini, lakini ile sehemu ambayo tupo labda mitambo haikai vizuri kwenye redio, kwa hiyo inabidi tuhame tuende sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema exactly tunaenda sehemu gani, lakini watu tu wakae karibu na Instagram yangu @MillardAyo, nitapost, nitasema niko sehemu gani, kwa hiyo tutapata nafasi ya kuonana.
Okay.
Lakini kama nilivyosema pia kwamba kesho Mungu akijalia kwenye Tigo Fiesta ndio itakuwa sehemu ya kunipata kiurahisi kabisa. Ukiingia mlangoni pale nitakuwepo upande wa kulia kuanzia saa 1:30. Nitajitahidi sana sana ili wale ambao tunahitaji kuzungumza, mimi sina neno, kupiga picha ina neno kabisa.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, sisi tunashukuru kwa time yako brother.
Bana, mimi na washukuru sana sana sana.
Yale ya ushamba hivi au sio ushamba labda.
Eh? Ujanja nadhani kesho Millard kama
Anaweza asije muda wetu, unajua huwa wanabadilika, unajua. Anaweza akaja Gardner kesho asubuhi au akaja Miradi kesho asubuhi tukamkosa kwenye maswali yetu yale ya ushamba au
tutapanga naye vizuri. Kuna maswali ya ushamba
Niulize tu.
hata matano tu yanamtosha.
ujanja. Sema time yetu sasa baba hapa.
I
Ndio shughuli. Sisi tunafanyaje?
Niulize moja.
Muulize moja basi.
Haya ni kuntu sana by the way. Sema inabidi aisee, imenipa shughuli hapa.
The finest. Yeah.
Sawa, unachotakiwa kufanya ni kwamba unajibu jibu moja tu kwamba ni ujanja ama ni ushamba. Na ngoja nitafute yale maswali tuende nayo sawa. Okay. Hivi kuning'iniza funguo ya gari kwenye kiuno ni ujanja ama ushamba?
Sio ujanja. No, lakini hapo unazungumzia kwangu mimi.
Yeah.
Mimi huwezi kunikuta nimening'iniza.
Sawa.
Lakini sio kwa offend wale ambao wamening'iniza.
Yeah.
Shamba.
Ni ushamba.
Kabisa. Yaani mwanamke apigwi bana. Anabembelezwa kwa kanga. Unamfunga vizuri, unamkumbatia. Kwani nini mke wangu shida? Mje tuzungumze tuyamalize. Yeah bana. Na unajua pia ukizungumza na mwanamke vizuri inaua ile sumu, hata kama alikuwa amekasirika na nini, inapunguza sana. Yeah, mtu yoyote by the way, ukiwa kwenye ugomvi ukimalizana naye vizuri inapunguza sumu vizuri.
Okay, sawa, sawa. Ujanja ama ushamba? Kusoma albadili. Kusoma albadili, ujanja ushamba?
Hiyo kwa sababu ni dini, naomba tuiache.
Haya, kulike picha za madem tu Instagram.
Inaweza kuwa ni ujanja.
Kumpiga okay, tushataja. Kucomment kila kona.
Inaweza kuwa ni ujanja.
Kupiga gym.
Inaweza kuwa ni ujanja kabisa, nzuri.
Kwenda kwa mganga.
Sio ujanja.
Kuotaota ndoto za ngono mara kwa mara hivi.
Unahitaji maombi.
Kupanda daladala.
Ni ujanja.
Kula chips mayai.
Ni ujanja somehow.
Kutumia dawa, nguvu za dawa za kiume.
Sio ujanja.
Kupiga selfie na watu maarufu.
Ni ujanja.
Kupiga picha bungeni pale.
Bungeni. Ni ujanja.
Kutafuta watu wasiojulikana.
Kutafuta wale jamaa? Hapana.
Kukaa ghetto eti unajibrandi. Ujanja ushamba baba?
Sio ujanja. Watu ambao wanajibrand hawataki kujifungia ndani.
Okay.
Nice.